Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti leo ikiwa ni Machi 10. Nini ambacho kimeandikwa huko? Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Na tuanze na Mwananchi ambayo anaandika kuhusu maridhiano Chadema na CCM gumzo, viongozi wastaafu wanasiasa wakongwe nchini wasema haijawahi kutokea. ACT Wazalendo na CUF wakoleza moto. Askofu Bagonza ashauri wahafidhina wasipuuzwe. Hapa ananukuliwa Pius Msekwa akisema, Pius Msekwa spika wa zamani wa bunge, anasema sisi hatukuwa na mfumo wa vyama vingi, tulikuwa na utawala wa machifu na chifu alitawala peke yake. Siasa za vyama vingi tumeiga Uingereza. Alichofanya Rais Samia ameonyesha maridhiano yamo moyoni mwake, tumuunge mkono ili tumpe nguvu. Lakini Askofu Benson Bagonza anasema kuna mpito unakuja kitaifa, mbuzi atalala na chui zizi moja bila kuumizana, bungeni, serikali na hata kwenye kamati, tujifunze kuishi na hali tusiyoweza kuibadilisha. Ni kuhusiana na kinachoendelea, suala la maridhiano ambao umekuwa ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa sana tangu Rais Samia Suluhu Hassan aliposhika hatamu za uongozi. Kesi ya kina Mdee, Dr. Lwaitama adai mamlaka zilikengeuka. Huyu ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chadema Dr. Azavel Lwaitama ambaye amedai wakati wa utawala wa hayati Dr. John Magufuli mamlaka zilikengeuka. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini CCM yataka mfuko kufidia wananchi na wabunge wanena pia kuhusiana na hilo. Utapata zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Msafara wa Zitto wapokewa na DC. Msafara wa Zitto wapokewa na DC. Ile dhana ya maridhiano imeanza kudhihirika katika ngazi mbalimbali baada ya jana mkuu wa wilaya ya Mkuranga Khadija Ali kuupokea msafara wa kiongozi wa ACT Wazalendo alipokuwa anapita kwenda Rufiji mkoani Pwani. Hiyo pokelewa na DC pale. Hatujazoea kiongozi wa chama cha upinzani anapokelewa na mkuu wa wilaya ambaye ni mteule wa rais. Presha chanzo kifo cha Sheikh. Siku sita tu baada ya kuripotiwa utata wa kifo cha Sheikh Said Ulatule aliyedaiwa kufia katika gereza la Ukonga, hatimaye mkuu wa magereza Dar es Salaam ametoa ufafanuzi kuhusu kifo hicho, na utapata kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tanzania yazindua rasmi uzalishaji wa barakoa za N95. Utapata zaidi pia kuhusiana na taarifa hiyo. Na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Mwananchi.
Tuangalie Majira kubwa likiandika historia mpya, DC wa Mkuranga mpokea Zitto Kabwe akielekea Ikwiriri kufanya mkutano, asema maridhiano yataifikisha nchi katika asali na maziwa. Na taarifa nyingine hapa inasema askofu asema Rais Samia ametuletea heshima, wananchi kata ya Uyui wamwangukia Rais Samia. Patashika yaanza kesi ya wabunge 19 Chadema Januari kufungua kongamano wadau gesi ya LPG Afrika. Lakini JWTZ yatangaza nafasi za ajira na imetoa tahadhari juu ya matapeli kuhusiana na swala hilo pia.
Kabisa.
Na ni kwa wale ambao walipitia mafunzo hayo kwa takriban kwa kujitolea kwa takriban miaka miwili.
Naam.
Rais wa Sudan Kusini amfukuza kazi waziri wa mambo ya nje. Lakini Rais Samia alivyoandika historia ya siasa za Tanzania kwa miaka miwili. Makala maalum utaipata hapo katika gazeti la Majira.
Haya, Majira akiwa anaandika hivyo, sasa tuangalie Nipashe ambayo inaandika kuhusu mjumbe bodi ya Chadema asema sishangai kina Mdee kutoondolewa bungeni.
Hiyo ikiwa ni kubwa. Nyingine yasema mawaziri kikangoni kwa katibu mkuu CCM, RPC aongoza kuaga mwili wa mwandishi wa Nipashe. Na hapo anaonekana kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbard Mutafunga wakati akitoa heshima za mwisho kwa mwakilishi huyo ama mwandishi wa Nipashe. Miaka miwili ya Samia, wadau wasema dhamira yake yaonekana zaidi kwa matendo. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Nipashe.
Naam, na baada ya Nipashe sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Uhuru inaandika kuhusu Rais Samia atoa somo, JWTZ yatangaza nafasi huku ikitoa onyo kwa matapeli. Ustawi wa jamii Pwani wapokea migogoro ya ndoa 689. Mkoa wa Pwani kupitia madawati ya ustawi wa jamii na maeneo ya utoaji huduma za kijinsia katika halmashauri umepokea migogoro ya ndoa 689, matunzo 908 na migogoro inayohusu watoto wa nje ya ndoa 973 katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba mwaka 2022. Kufuatia migogoro na mashauri hayo ndani ya jamii, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa wilaya Bagamoyo Halima Okash, akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wanawake kimkoa iliyofanyika Bagamoyo, alitoa rai kwa wanawake kupigania haki zao. Ona mashauri hayo yanahusu migogoro ya ndoa kwa upande tu wa mkoa wa Pwani. Na taarifa nyingine hapa inasomeka, hatutawavumilia wanaokwamisha utekelezaji wa ilani ya CCM, Dr. Dimwa. Huyu ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar. Na ramli chonganishi zinavyochochea matukio ya mauaji mkoani Shinyanga, zaidi katika ukurasa wa 5.
Tugeukie sasa Habari Leo kubwa ikisema Marekani ya wasifu Rais Samia na Mbowe, yasema ni mfano wa siasa bila uhasama. Dkt. Mpango azinadi fursa uwekezaji viwanda na madini. Serikali yaonya urasimu kwa wawekezaji. Lakini CCM kuwaweka kitimoto mawaziri watano, yatoa agizo NFRA, yataka sensa ya mifugo. Mdee na wenzake wambana Dr. Lwaitama. JWTZ yatangaza ajira kwa waliopita JKT. Meli ya Ufaransa yatua na watalii 125. Serikali yapongezwa kuamua Tanzanite iuzwe Mererani. NMB yaingia soko la mitaji Ulaya na saba mbaroni wizi wa saruji mifuko 390 SGR.
Naam, ni Habari Leo. Tumalizie na Zanzibar Leo inaandika kuhusu Mama Maria, anasema jukumu la malezi halikuepeki.
Hiyo ikiwa taarifa kubwa, nyingine zikieleza Kaduara aongoza operesheni kubaini wizi wa umeme. Tamasha la utalii la ITB kuleta manufaa Zanzibar, Simai asema hivyo. Dimwa azitilia shaka kampuni zinazopewa zabuni, miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa siku ya leo Machi 10. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi chapa za leo. Tuangalie hali ya hewa ikoje.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.